Zaidi ya shilingi milioni 900 zilizotengwa kwa ajili ya sherehe ya miaka 61 ya uhuru wa Tanzania Bara, ambazo matumizi yake yamebadilishwa, sasa zinakwenda kubadilisha muonekano wa baadhi ya shule kwa kuboresha miundombinu ya shule hizo. Miongoni mwa shule zitakazonufaika ni pamoja na shule ya msingi na kituo cha elimu maalum Buhangija iliyopo Shinyanga, ambapo kituo hicho chenye wanafunzi 238 kilikuwa na mabweni 6 yaliyokuwa na uwezo wa kubeba wanafunzi wote, lakini kwa sasa yamesalia matano baada ya moja kuungua kwa moto.
Ni mabweni ambayo yamejengwa kwa muda mrefu, baadhi ya mabweni manne yamejengwa kwa muda mrefu, miundo mbinu yake imechakaa.
Fatuma amesema kuwa maagizo ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kusitisha sherehe za uhuru na kuagiza fedha hizo zisaidie kujenga mabweni katika vituo vya elimu maalum ni jambo jema.
Hatuna shaka kwamba wanafunzi wetu watakuwa na maeneo mazuri ya kujifunzia, lakini maeneo mengine mazuri kwa ajili ya maradhi kwa yale ambayo yanakwenda kufanyiwa utekelezaji.
Manake kama tutapewa kiasi cha fedha kinachotosha, manake tutahitaji tujenge sasa lile bweni, tulijenge kwa kisasa zaidi. Halafu tubadilishe ile miundombinu ya umeme, maji na kila kitu ili kiweze kukaa vizuri.
Nako huko Rukwa, wanafunzi na walimu wa shule ya sekondari ya Msanzi wilayani Kalambo wamepongeza serikali kwa kutoa fedha hizo, wakieleza kuwa sasa wanaondokana na kukosa mabweni kwa muda mrefu.
Maana mabweni ni machache, unakuta wanafunzi ni wengi afu wanataka kuishi hosteli, unakuta changamoto nyingi hosteli.
Mabweni walioleta atawezesha vizuri sana kufaulu masomo yao kuliko hata kama walipokuwa pale kijijini.
Kwa kweli tuna furaha na amani sana na tunashukuru serikali kwa sababu wanatukumbuka na kutujali.
Tutajitahidi kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha ili tusimwangushe Mheshimiwa Rais kwa uamuzi aliofanya.
Aidha, shule nyingine zitakazonufaika na mgao huo ni shule ya Goweko iliyoko Tabora, Darajani ya Singida, Mtanga na Songa Mbele za Lindi, Idofi ya Njombe na Longido ya Arusha. Sherehe za uhuru wa Tanzania Bara hufanyika Desemba 9 kila mwaka, na kwa mwaka huu Tanzania Bara inaadhimisha miaka 61 ya uhuru, ambapo serikali imeagiza kuadhimishwa kwa kufanyika makongamano yenye mjadala wa miaka 61 ya uhuru. Abu Yusuf, Azam News.